Majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ni watano na miongoni mwao wawili ni waandishi wa habari akiwemo Tunu Herman na Van Charles. Waziri Nape anaeleza hali za majeruhi hao.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru uongozi wa hospitali ya Bugando, madaktari, manesi na wahudumu wote kwa kazi nzuri walioifanya toka jana baada ya kuletewa majeruhi wetu. Wako majeruhi ambao walikuja hawajitambui, hawaongei, lakini leo ni siku ya pili tu. Wale niliowaona nimezungumza nao na wamezungumza wenyewe, kwa hiyo inatia matumaini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea hawa ambao wako hospitali. Tuwatie moyo wauguzi wetu waendelee kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu wetu.
Mimi siwezi kwenda popote ili wananchi wajue rais wao anawafanyia nini, serikali inawafanyia nini bila waandishi wa habari kuweko. Tumepoteza mkono wetu wa kulia, wameumia watu wetu, wameumia wenzetu ambao tunatembea nao kwenye ofisi moja, ndio tuliowapoteza.
Kwa njia ya dua, jitihada za na nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia wataalamu wetu wa afya itaendelea kuleta mapinduzi makubwa. Kuna tofauti ipo, tumeona wagonjwa wana matumaini, wanaongea kwa utulivu, wanahisi hata changamoto chache kwenye mwili wanazihisi, kwa hiyo wanaanza kurudi taratibu.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.